Yetu kwenda kujua matatizo ya uchimbaji na kupata mawaidha ni kitu gani kifanyike. Asubuhi ya leo tumekwenda kijiji kimoja kinaitwa Manzase, ile njia ya kutoka Dodoma kwenda Iringa. Kule kuna mchimbaji wa soapstone. Sasa kabla ya kwenda kuzungumza na mchimbaji, tumezungumza na serikali ya kijiji. Wametoa mambo mengi yanayohusu uchimbaji ule, na siwezi kusema kwa undani, lakini niseme tu wachimbaji lazima waheshimu mamlaka ya yale maeneo ambayo wanachimba, na hiyo bila kuwa na lugha nzuri, bila kuwa na mahusiano mazuri, yanaleta migogoro, na nani ni mgogoro tumeukuta leo kule. Sasa tumewaambia wale wachimbaji wako watatu waje ofisini kesho mjini Dodoma tuweze kuongea nao kirefu. Kuna masuala ya leseni, tutaka tujue kama wana leseni na leseni za aina gani, hiyo kesho tutaijua. Vile vile tumepanga, kwa sababu tulipokuwa tunapanda sasa kwenda kumwona mchimbaji, wananchi wakawa wamesimama njiani na sisi tulipowaona tukasimama. Sio kwamba walizuia barabara, hapana. Walikuwa wamekaa kikundi, walikuwa tukaamua tuzungumze nao, ndio wakatoa dukuduku zao kuhusu nini kinatokea kwenye uchimbaji wa madini pale Manzase. Hivyo basi tumesema, na serikali ya kijiji ilionekana kwa kweli hawana uelewa mzuri wa sheria na taratibu za uchimbaji. Kwa hiyo tumeagiza kwamba waende watu watatu, mwanasheria, afisa madini na wengine, waende wakatoe darasa kuwaelekeza wananchi stahiki za serikali na stahiki za mchimbaji na stahiki za wanavijiji. Baada ya kutoka pale tumekwenda kwenye kijiji kinaitwa Manda. Ni mbali kidogo kutoka barabara kubwa. Tumefika pale tumekaribishwa vizuri sana sana. Tumezungumza wao, changamoto kubwa ni moja, soko la gypsum. Soko la gypsum kwa kweli inaonekana wazi kabisa kwamba wachimbaji wanaonewa. Kuna watu ambao wana monopoly ya haya madini gypsum, kiasi ambacho wachimbaji wa Kitanzania kwa kweli wanalaliwa. Kwa hiyo japo tulikuwa tuna nia hiyo hapo kabla kwamba itakuwa vizuri tume tukae tuweke vichwa pamoja, tutengeneze benchmarks za bei. Zile bei kwa kweli tuweze kuziainisha, bei elekezi, tuziweke bei elekezi kusudi hizo wanaonunua madini waweze kuheshimu hizo, kwa sababu watu wetu wengine tunao hapa leo sasa hivi wamewekeza kwenye madini hayo, tumekuta marundo na marundo na marundo ya gypsum. Sasa bei wanayoambiwa watainunua kwa kweli hairidhishi na wamekata tamaa wachimbaji. Kwa hiyo tutaweka bei elekezi kusudi wanunuzi waweze kuheshimu hiyo. Tumeambiwa kwamba hiyo hiyo gypsum inanunuliwa Itigi, kutoka Itigi inakwenda Mtwara kwa bei ya kutupwa. Sasa kama madini yetu kweli tutakuwa tunayauza hivyo, faida kwa wananchi wetu itatoka wapi? Wanapata shida, wanachimba, wanasafirisha kwa bei ndogo ambayo kwa kweli haifai. Kwa hiyo tumewaahidi kwamba tutajaribu kwenye tume tutengeneze bei elekezi za madini kusudi iwe ndio kigezo cha ununuzi na uuzaji.